So this sexual harassment, it was where? Was it at NMG, that's Nation Media Group, ama Radio Africa Homeboys, ama both?
I've never sijaipata sexual harassment at Homeboys Radio and at NTV because I'm one bold motherfucker. Me, I just don't like bullshit. And that sexual harassment eco, and I've seen it and I've observed it. I won't mention the people. Si ati sijai experience kwa media.
Ndio nasema ilikuwa institution gani? 'Cause yeah.
Siwezi sema. I've experienced it before niingie kwa media. Then when niliingia kwa media sasa ndo nikakutana nayo vizuri. Sawa? Pale sasa unaambiwa, aha, sema wewe ndo Miss Katiwa. Tukusaidiaje? Niko like, I have this idea, blah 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 blah. Naambiwa, unafungua lini? Niko like, excuse me, kufungua kitabu? Ako like, no, baby girl, you know the way, the route. Niko like, mguu? Ah, katambe basi. Katambe. Wacha tu nitembee, master.
Yeah.
So nilipatiwa jina mi ni kichwa ngumu.
Yeah, najuaga hiyo.
Oh, umeambiwa?
Azizi, najuaga hiyo design ya dem akikataa, kichwa ngumu.
Ah. Eh. Yeah. So niliambiwa mi ni kichwa ngumu and due to the fact that nimekataa kufungua mguu and that's the only way you can survive in media, then nitakula njaa. Nikasema njaa it is. Siwezi lose dignity yangu 'cause najua once umefungulia mtu mmoja kwa ile industry, the rest will know.
Yeah. Utakapanua.
Once okay.
Yes. Even like apart from even media, like the companies zenye nimepartner nao, like zinaitwangaje, the corporate world. Kwanza huko ndo worse.
Yeah, najuaga.
Yeah, the corporate is the worst part. Whatever was just happening na ile documentary ili happen,
Yeah, BBC.
Yeah, BBC.
that was me.
Yeah, 'cause after documentary ya BBC tokee, uliandikaga kwa Insta stories.
Yes. Yes. And I was shocked the fact that people are being shocked.
But so ukiandika juu ya Insta stories ulibonga nikaa kitu kwena happen kwa media.
Yeah, it is. I saw it.
Yeah, then hauwezi have it both ways.
Yes, it happened to me.
Either where did it happen? Ili happen Hombizo ama NMGZ?
Mm-mm. Mm-mm. I cannot say. I'm standing with my words.
But sasa ukaquit.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
So wacha tu rewind kidogo.
Okay. Wacha to rewind.
Yeah. Una rewind mpaka wapi?
Kuna first time kabla iko official nimetoka NMG.
Okay.
Kuna the first time yenye nilikuwa nimetuma resignation. And then nakumbuka, kampuni ilitry kunegotiate blah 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 and all that. Nikasema okay, we can have a cordial conversation.
Yeah.
Then I stayed. Then February nakumbuka nikipigiwa yeah, ngoja.
In February last year.
Ini, if, yes, February last year.
2022.
So nakumbuka nikipigiwa simu nikiambiwa ni aje, HR anataka kukuona. Niko like, oh, okay. Sawa basi. Kuna kitu mbaya nini nini?
Yeah.
Nikaambiwa hapana. So nimefika nikaambiwa contract yako haitarenewiwa.
Oh.
So nikaambiwa, nikauliza why. Akasema the show is just not doing okay. So nikasema, me, am I the one who's killing the show? Akasema no, we are not saying that. Na ukumbuke the funny thing ni weeks before tulikuwa tuna negotiate contract kwa sababu show was doing well, and the fact that tulikuwa tuna negotiate price yangu, unaelewa, one minute tuna negotiate price, the next minute ni there's no job.
Sure is doing well.
So nikasema I won't take it personal.
Yeah.
Niligrab vitu zangu na nikasema okay, let's work.
Okay.
Yeah. Then nakumbuka ndo I think one month later, no, a few months later ndo nikaenda Germany, Summer Jam. Kasema sasa acha niende ni network nje, sasa nione reggae nje inachezaje.
Yeah.
So ndo nikatoka, and then kurudi nilikaa one month, then nikarudi August. Kurudi ndo Homeboys tukamalizana nao.
Yeah.
Yeah.
Hombizo mlimalizana jana? 'Cause najua Homeboys ilichange sana vile ilienda
You've been seeing what has been happening.
Radio Africa.
Under hiyo Radio Africa. Yeah.
Yeah.
So that was also the thing.
Yeah.
But huko hakuna mtu pia alikuwa anarusha dick huko?
Ah, mingi.
Yeah.
Mingi sana.
Damn.
Yeah. Then me, once I know that's what you want, me, I'll keep it straight to you. Bro, haiwezi, haiwezi. Yeah, so I guess pia kuna vitu kaa hizo zilichangia.
Okay. Yeah, oh, unaambiaga watu vile si uambiaga watu jo.
Yeah. Yeah.
Ambia tu inawezekana lakini enda akajitombe uningoje tu hapo nakuja.
Enda tu kinyonganga.
Yeah.
Mwosho moja tu, master.
Oh.
So but everything has a
Okay, so wacha tubonge juu ya hivi. Usitaje ni gani, but nataka utupatie like a few experiences with one or two bosses where you knew it was explicit, this is what I want, not implicit, because your implicit is open to interpretation.
Okay. Okay.
Unaweza chukua kitu inamaanisha hivi but si hivi. Like, what made you feel like this person just wants, najua, sex, and they're telling me sex is the way to go to the next level?
Yeah.
Yeah, like in na tutaji nani, hatutaji ni wapi.
Hatutaji nani, no one whatsoever.
Yeah.
So again, going back to the fact that niligrow na maboys, I used to be a tomboy, so inamaanisha I used to understand language ya wanaume sana. Then there's just a very coded language ya wanaume when they're asking for it, but they're not asking for it. So you can clearly see conversations. Tuseme, for example, umeitwa meeting, then uko like, what are we brainstorming on? There's these ideas, blah, blah, blah. But you, unaona hizi ideas tena zinaanza kupelekwa a different way. Ako like, unaonaje hizi idea? Si tuende tufanyie hii show Panari, ama tuende tuifanyie Kempinski, we book rooms, nini nini, vitu kaa hizo. Like, so uko like, is that necessary? Is that necessary?
Yeah, it's bullshit.
So unaweza ona, if you understand men, because siwezi sema na understand men completely, because mwanaume anaweza change from one minute to the other.
Yeah.
From the way I understand men, it was easier for me to detect it. And I think for them it used to be a challenge kuniambia, because mi ni ule mse nitakuangalia straight to your eyes and I'm like, okay, just say it. Just say it. So nilikuwa, I think that face or that language nilikuwa napeana already ilikuwa very tormenting to them.
Mm. Yeah.
So they would feel threatened or intimidated. So wako like, huyu msichana ajifanya kichwa ngumu sana, so we'll find a way, ama tutatafuta place ya kupinch ndio tuone hiyo kiburi yake kaitashuka.
Yeah.
Yeah, so I would find all that in basically the physical language and how they speak. Yeah.
No.
But kuna wenye walikuwa na come straight forward to me, wananiambia ni aje, mi nataka tudinyane. Wewe kwanza unaishi wapi? Naambia naishi Kibera. We na hii urembo yako yote uko very confident kusema unaishi Kibera. We na hii urembo yako, surely why would you stay in Kibera? Niko like, because that's where God ameamua kunianzishia. Hapo, hapo ndio niko and I'm comfortable with that for now until I find a way. Ati no. Nakwambia Mwafrika, mi nikikwambia I've lost friends because my friends were calling me stupid juu nimekataa offers.
Yeah.
Nimekataa nyumba, nimekataa magari. Unaona ndio hii kifungu na jina yake ndio hiyo imeandikwa Katiwa, Stella Katiwa. Naambia, hisi ni utaenda tu pigia hao mtu wako huko zinaitwangaje hizi nini za NTSA,
KRA, NTC, NTSA.
Mm.
NTSA, utaenda wapigie after nishaichukua umwambie badilisha hiyo jina.
Yeah.
So for me hizo vitu kaa hizo hazikuwa zinanichangamsha ama they are tempting. But for me, ka kuna kitu nimekuja kulearn, hakuna kitu tamu ka pesa yako ama grind yako.
Yeah.
So nilikuwa najiuliza, for how long will I enjoy this, but freedom sitakuwa nayo. I don't wanna be like other women. Sitaki kukua kama mademu wa media venye tumedefiniwa and all that, 'cause nimeingia you know what I'm talking about.
Yeah, I know.
Kuna mademu wetu, kuna wenye wengine wametuharibia majina sana. Kwanza especially ukisikia sijui kwanza wanasikianga Katiwa ni Mkamba, wanajua bas we
Yeah.
Mm.
ataachilia. So for me, I found a very bad narrative of the media girls, and for me I wanted to be different, and I've always been different, and I'll continue being different.
Mm.
Yeah.
Because hiyo nishaisikiaga, especially like the way media girls, they want to maintain that lifestyle. So the lifestyle comes at a price, because they are, kumekuwa na rumors mob sana za a lot of media girls are in like they what, abusive relationships where they are beaten up,
Yeah. Yeah, it comes at a price. Yep.
Yeah.
and but because wanataka kumaintain ile lifestyle, maybe salo yake ijafika ile level, but now this kambabas anampush to the next level, but it comes at price ya punches.
Yeah, true. Yeah. Yeah. Mwafrika, acha nikushow kitu moja. Mi ni ule dem najua nimejitoa place nimejitoa, nimefika mahali nimefika.
And if I know that's the only option enye nimepatiwa kwa meza, akiacha nirudi mtaa. Na media na huku nje mabloggers waanze kusema, "Katiwa alirudi mtaa. Mmeona by the way amefilisika." Afadhali kwa hivyo than huyu dem amelala na kila mtu kwa corporate.
Yeah.
Kwa naendanga tu nikiuliza, me I hear people are betting on me and I'm like, wow, mmeekelelea pesa, it must be nice. Oh, nani anakula hii mali? Oh, na
Okay.
that's just me.
Yeah, but yeah, ni nini? So saizi inamaanisha ulirudi uko Kibich saizi? 'Cause vile umebonga lazima niulize.
No.
But Kibich ni kubwa.
No, no, no.
Kibich.
Kibich ni kubwa.
Yeah.
Yeah. I've always stayed around Kibich. Yeah.
So saizi uko wapi?
Niko tu around Kibich. Yeah.
Yeah, but si Kibich. Haujarudi kwa ile keja soko boli ukasema like yeah, 'cause hata hiyo Mungu anaweza kuambia unajua uko na okay isa.
No, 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 no. God hajaamua. Yeah. Yeah. Manze ka kuna kitu yenye nakuanga imenilemea ni kulala na wababa. Hiyo kuuza,
Yeah.
Mm.
kupeana tu nyau master ati juu ya kusurvive. Hiyo kitu inakuanga difficult kwangu, man.
Yeah.
Unajua nyau.
It's just difficult.
Sinajua jo.
Okay. Sitaki ipotee.
Man, it's disgusting. Unaangalia mbaba hivi, uko like, hey, no.
Yeah, kwanza angole mademu waga mbaya
Hey, hey.
Eh.
alafu sasa shida ni tukienjoy lazima tutengeneze zile sura za
Azifiki. Bro, man. Alafu maybe iko hivi. Hey, no.
yeah.
Yeah.
Kuna vile nani, kuna boy fulani tulikuwa naye na show naye hapa majuzi.
Man.
Asikumuuliza hii, but one of the funniest things ashaisema, ule ex domain.
Mm.
So ni boy tulikuwa tunakaa naye Ghetto Radio, kwa nasema this is the only fun you have without smiling. Unajua? Because ukismile, yeah, because unajua ukismile utakuwa weird.
I swear. Walai.
Tuko weird,
Oh,
Yeah.
eh.
man. Like, it's so
Eh.
Like, yeah.
damn weird.
Eh.
Man, mi siwezi.
So unajua kambaba kanaweza kuwa pale juu afu kasmile.
I know, alafu anakuja after 30 seconds.
Eh?
Lord, umenichafua. Mi sitaki mtu ananichafua.
Yeah.
Eh.
No, I love sex in a good way.
Uh-huh.
And for me, that is a very sensitive area.
Yeah.
Mi sitaki mtu ananichafua, man.
Mm.
Like, it should be mutual. For me, if sex is not mutual, I can't fuck you.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Oh, but unajua pia unataka mtu anakuchafua, but ile kuchafua.
Yeah, kuchafuana.
No, but wacha ikuwe mtu mwenye nataka na natamani na ni kitu safi, unaelewa?
Yeah.
Mm, mm, mm.
Yeah.
So nasema according to media kako hivyo kananukia watu hapa.
Kananuka master. Hata venye nimekuwa nje, trust me, I've had some good offers.
Yeah.
But
Oh, for how true this is your way back in.
yeah, but nilikuwa like, acha nikae.
Yeah. But so ukifikiria Kenya kungekuwa na the Me Too campaign, watu wange survive na Me Too.
Kenya kama kungekuwa?
Na kwa vile Me Too ya US kuna time ilikuja tu waliamka tu hivyo wakasema it's time to cancel motherfuckers.
Ile ilianza na Oprah.
Yeah, we can.
Kenya watu wanaweza survive.
Yes. People can't survive. It is not for the weak.
Yeah.
Tukaamua tunafanya hivyo. It won't be for the weak. Na a lot of them hawatakuwa.
Mm.
Because we are living kwa space yenye iko, we are scared to speak.
Yeah.
We are scared of our lives because sahi Kenya yetu hata mwenye ukiona ongea tu, ufungua tu kamdomo kako, kesho uonekani.
Yeah.
Mm.
Hauko kabisa.
Yeah.
So hii inakuonyesha nini? There's a lot of intimidation, and so people are keeping things to themselves. So tukaamua tuende that way, it would be the best way ever.
Yeah.
It would be a change, but for the future generation yenye watakuwa kwa hiyo space ama watataka kuwa kwa hiyo space.
Yeah.
But majority hawata survive.
Na pia haujaipata kabuda fulani kakuambia why you not walking the walk while you talk the talk? 'Cause unacheki kuna dushoka mtaani ni show you'll talk about anything, sindio?
Yes.
So of course ukibonga pale kabuda fulani kaseme unacheki ama kuna kabuda kana kuwatch saizi kacheki vile umesema like at some point you identified as a proud, proud cocksucker. So alafu anashindwa kwa nini umenikataa?
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia nikisema wapi?
Yeah?
Umesikia nikisema wapi?
Zi tukibonga hapa mbeleni kuna vile time tulikuwa enjoy.
Ati a proud cocksucker.
Yeah. So auoni unaona like difference, cause na feeling ni kama kuna hiyo difference yenyu na sisi. Sisi ni as my boy, unajua sisi tunaweza tumia ngono kwenda far.
Yes, and you do it and it's comfortable for you guys.
Utapata? Yeah.
For us women, it's me, for me, I'm speaking for myself, it's very uncomfortable because that doesn't define me.
Yeah, naelewa.
Mm.
Najua what I can bring to the table. And I wish, sometimes wish people can see your effort na bidii yenye uko
More than.
Mm.
nayo more than just sex.
Mm. Mm.
Because sex ni ya for how long? Sex inawapatia power ya kumake decisions on you. They can fire you anytime. They can dictate you anytime they want. Mi staki hivo. Ka kuna kitu napenda ni, apart from financial freedom, ni freedom yangu ya kudo anything. Like, that's the most, yani, me sex, bro.
Basi ndo nakuuliza, unaona hiyo design, like wataona, "I want that girl, the one I listen to on radio."
Nimeambiwa hivyo, nimeambiwa na watu wengi, yani sana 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 sana. And sometimes I feel like probably they're looking at me like this, wako like, "Ah, atatulia tu, atarudi, atafanya But for me, I'd rather look for other options. If that's the only option for me to survive in the media, ai man, bro, mi napenda jina yangu, napenda heshima yangu, yani napenda heshima yangu sana. For men it's easier. Na even for a woman to be comfortable doing that, hiyo inamaanisha it has taken a lot, yani a lot of thinking, a lot of what beliefs zangu hazinieki hapo.
'Cause lakini sinaonaga siku hizi mnajichocha mko kaa sisi, like, "I want to bang as many guys as, if a man does it, he's a player. If a woman does it, she's a hoe." So don't you feel like that is also working against women?
Yeah, it is, because na feel wanawake tunataka kujionyesha how powerful we are, ama tunataka kuonyesha competition ya sisi na wanaume. It's not about that. It's not about that. It's about you as an individual. You can never compete with a man. You can never compete with men, in short. Hiyo itaikuwa na itaikubalika. So what are you as a person doing to change that? So mi si ule mtu nitajieka kwa hiyo space. Sipendi kufikiria as a crowd, napenda kufikiria as an individual, because social media doesn't forget, internet doesn't forget. Nataka even when I start a family in the future, watoi wangu hata wakiingia kwa social media ama wakiingia kwa internet, mama wako achafulia sana hivyo. Unaelewa? Yani there's some decency, if nimeisema vizuri.
Yeah. So vile uliona zile photos za nini, ulifeelaje?
Gani?
Vile ile video ilileak, ile video ya last week kila mtu alikuwa anaongea kuhusu.
About?
Kumbuka ile mother alikuwa
Oh yeah, the lady. Oh yeah, the lady.
How did you feel about that?
Huh. I had mixed feelings.
Because it was revenge porn.
I had mixed feelings. Now the first feeling was, I think we are living in a society whereby nowadays it's normal. We are just living in that society ya kesho nitakutana na sex tape yangu huko nje, nitakutana na yako, nitakutana na yako, and it's just exposing people and embarrassing people because we want to get certain things or we want to bring them down. The second thing ni I was embarrassed on her behalf kwa sababu nakumbuka hiyo siku kabla hata hiyo video ileak, nilikuwa gym and nimetoka gym, nimeingia hapo sauna, then wamama wanabonga story, story, story. Then there's one lady was like, "Mmeona hiyo video ya nani?" Niko like, "Video?" Kako like, "Okay, video? Kwani nyi mko na right hand man wenye wako na hizi video?" And so it had already started circulating, but not like venye ilikuja ika explode. So when I saw it, I was like, okay, hii ni kitu yenye inakaa ni kaa ilikuwa imesetiwa. See the way this camera is iko hapo. So ni kama tunajua tuna record, but tuko in the zone that we don't know we are recording. Unaelewa? So the question is, who started the idea of recording? Well, it's okay to record you guys, I mean yourselves, when we are having sex. We've done that a couple of times. But now the fact that imefika hiyo point ya wewe mmoja wetu unataka kuileak nje, so that's where the problem is. For me, I'm embarrassed on her behalf because of her kids. Watoi wake watatembea wapi? Watoi wake watasema nini? You know, it is we have these leaders, yes. Sometimes it's a mistake. Tunashtukianga tumelala na wase hata hatujui who are they. Get unaweza jua hata mtu for 2 years, 3 years, but alikuwa amekutime. That's why for me nasemanga it's so difficult to have sex with just anyone. Nikikwambia mi sometimes there's like a 1 year, 2 years without having sex because I'm scared. It's not that I can't have sex, I'm just scared. Who am I having sex with?
Tunaweza enda kwa hoteli na kamera zimesetiwa hapo. The first thing muingia, Jemo alinifunza hii trick. Mukienda hata kani hoteli, zimeni hizi lights, akisha kamera yako, usiakishe light, the camera, normal camera. Zunguka hiyo room until you notice kama kuna ka green color kanawaka.
Yeah.
Siwezi ingia room na nianze vituko ka hiyo.
Okay, thank you.
Oh, okay.
Yeah.
You're welcome.
Ule msee alifanya ukajua. Okay. Mi sikuwa najua hiyo tactic.
Ai, mtaani tulikuwa tunachanua wase mbaya.
Hata mi sijaijua. Yeah.
Yeah.
So that's one thing I learned from Jemo. Like, nilikuwa like, how
So ukiona ka green light unachachisha.
jua kuna kamera imesetiwa hapo.
Na saa kaa nilikuwa nimekuja na mtu na tunafaa kufanya ngono, ama sasa hiyo natry kutafuta vile nitafunika hiyo area.
It's either we toy. First of all, I'm not even going to have that sex with you. What was the intention? What was the intention of that camera?
Si kamera inaweza kuwa si nyinyi kama wapenzi, ni ka pervert fulani ka hoteli.
Ai, ingoe bana. Ngoa tu. Kwa sababu hata sita have sex hapo because I'm already uncomfortable.
Oh, okay, so una follow? Yeah. So utaifollow tu unotice, alafu sasa we pull.
Zunguka tu na kamera yako, giza totoro, umezima kila kitu, funga curtains, akisha kamera yako, bora usiweke iwake flash.
Yeah.
You flash.
Yeah.
Zunguka, ita detect, itakuonyesha tu, you'll see something because pia ni dark, but utaona tu ka light.
So ni hoteli gani umedu hivyo?
Do you know what? I'm scared of fucking in hotels because nikiingia tu hivi kila mtu anajua, ah, that's Miss Katiwa.
Yeah. Oh, okay.
Unaenda kudinyana? Okay.
Swingi hapo na kininja.
Here's the thing. I'm comfortable going to hotel nikiwa na chali yangu. So I've done it with my boyfriend.
Yeah.
Okay.
Si sahi, like I'm currently not dating or doing anything. So it's comfortable with the person that you know people know is your person. But you're cheating at wongo. No, I've never. I'd rather nikulane nawe kwa nyumba yangu.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause nini, yeah, niko sure vile umesema you're not currently dating. Niko sure you're looking for a Katiwa joker. Ukakosa, umeona? Yeye akiwa. Yeah.
Uko sure?
Yeah.
Ziko mob lakini just flow.
Yeah, alikuwa ameitafuta yani. Yeah. Oh, so kwani au date?
Yep.
What's up? Ume go through, umeamua celibacy ama una plan kujoin Prophet Ezekiel, unajua? Kwa nini au date?
'Cause sina mtu wa kudate.
Ai.
Yeah.
Your name is out there.
Yes, but
Speaks for itself.
Don't make us.
see, this is what people say.
Yeah.
Katiwa, your DM is full. Sijui blah, blah, blah.
See, your name speaks for it.
I hear.
Jina yako yenyewe inakwambia every morning, Katiwa. Aya, hujakatiwa, Katiwa.
Nimetoka kwa relationship ilikuwa, I think it's almost 1.5 years.
Nili happen kwa relation? Kwa nini ulitoka?
Things happen. Things happen. So yeah, these are things I prefer not to talk due to the respect that I have with the person. And mi si ule mtu utanipata nikisema, oh, because of this and this and this and this. No, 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 no. Things do happen. Kuna kuanga na mwanzo na mwisho wa kitu.
Oh.
Yeah.
Na huyu kwa ika ile nini? Ile kalala kalala kama hapa Karomio.
Nini hiyo?
Chali yangu alikuwa anadinywa raka, alikuwa na kula. Alitutolea kazi ingine.
Was
Takudinya.
Unajaga hiyo yake.
Mbaya.
Hiyo uliona hiyo animation?
Sikuona hiyo animation.
Kuna mse fulani huitwa something, I think pia anaitwa Kibe. But Kibe sasa hiyo andika KYBE. Hiyo do animation. So alifanya hiyo animation ya Kalala.
Ntakudinya.
So kadem tu kako hapo kamevaa like a very short miniskirt, kako like, nini nini nitakudinya.
Yeah.
Alafu unajua ile Kalala waga nini, cause
Iko na fujo.
Ile ala
it's intimidating.
It is intimidating bana.
Cause I try to imagine like aka 1 minute man na Kalala. Unajua?
Uongo. Ule atakupiga.
Yeah, jo.
Kalala atakupiga.
Kasi za kuchomea.
Atakupiga mbaya.
Hawezi acha ukalala you guy.
Tukunu. Yeah?
Kalala. No, I really love her content.
Yeah.
She's amazing.
Yeah, she's good. She's good.
She's amazing.
Yeah, she's good.
Na she's gorgeous actually.
Yeah, yeah.
Ukitake time yako uangalie vizuri.
Yeah. Yeah.
Behind the voice, eh?
Ah, she's gorgeous.
Yeah, behind the voice,
Yeah.
Ukitoa tu hiyo sauti na hiyo mauru.
behind.
Ah, Kalala is a one nice fine woman.
And very interesting, like very interesting.
Yes.
Like your pod ilikuwa like one of the fun to have, because I think in that one there's that infamous like photo yetu ile katikati ya show alirusha miguu juu, because tulikuwa tunabonga juu ya girls cheating.
Yeah, yeah.
Yeah.
So you're asking her like if a girl cheats and goes back to her boyfriend, what is she supposed to do?
Sasa ati nyi huenda kwa shower, mnaacha shower inawagonga in that area, ati kama umeweka miguu juu hivi. Which of course it's bullshit because
Kalala, kalala.
yeah, so that was the day. Alafu vile umework media, like some of the most interesting people may meet, of course may meet Jemo. Sema working with Jemo was good dij.
Yeah.
How Demakufu, Chris Darling na watu wagani tena ulikuwa wale unafikiria ungefanya show ingekuwa kali, chemistry ingekuwa, ushaipata watu kao
Demakufu. Yeah. Ah, who?
mtu na feel chemistry yenyu ingekuwa fire kama vile ile yenyu ya fireborn?
Oh, fire. Aha.
Kama si hivyo, kayo ina hiyo, maybe nitakuwa nimekuput kwa spot.
Okay.
Ulimit a lot of reggae artists like during this career yako ya
Oh my, yes, a lot. A lot more than I thought.
Yeah, na vile tu mseto wa reggae tunakuaga tu pervert.
Yes.
Kuna moja ule hautaisahau because of his perversions. Hakuwa na moja like a rare a sister, a sister friend.
Actually, do you know sometimes musemanga kitu moja, it's the way you carry yourself ndio ita determine venye hao watu watakuhandle ama venye watakubeba, even the way they talk to you.
Mm.
Inaanzanga from the first minute. Jamaicans, kwanza Jamaicans are pervacious. Jamaicans ni mahangri, wasanii wao ni mahangri mbaya sana.
Mm.
Yani ile mbaya, nikikwambia mbaya ni mbaya.
Mm.
Yeah, unajua sinasikianga kwa music apusi wala apusi wala, uko like,
Yes. Yani ni mbaya.
Yeah.
Hey.
hapo ni nani,
Hey.
Mhm.
But again, nikiingia kwa game, nilikuta game ikiwa so dirty na jina ilikuwa so dirty, and nilijiambia from the word go, I'm not going to be defined in that way. So I've met them, kuna wenye wametry, but I've always kept it straight.
Mm.
Yeah, and they respect it.
So anatoaga gani? Anatoaga gani? Ile tuna ile accent yao tu.
Oh, yes, and I think hiyo ndio ilifanya nika understand Patwa. Like mu kwa na hiyo interest ya kujua kuongea Patwa, but I understand them because even the way they type, wana type na Patwa.
Mm. Mm.
Yes,
Yeah, okay.
Mm.
for me, like the way I talk to them, na hiyo ni kama they know you understand.
Mm.
If you don't understand, they prefer using the normal typing.
Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Yes.
Uko unataka kupatwa off guard.
So of course, yeah, kuna blood hizo oh, kuna mwenye aliniambia, "I want your fat pum pum." Ilikuwa fat pum pum sijui something. So niko like, "Fat pum pum?" Niko like, "Okay." So fat pussy, yeah.
Mm.
Like
Yeah.
Mm.
ukisikiza niko like, "Well, hello."
Okay. Akiwa hapa Nairobi.
No, majority of them ni WhatsApp.
Yeah.
Yeah.
Oh, ameslide tu kwa inbox.
Yes. Sasa unajua kuna ile,
Yuko like, ama came from Jamaica, anataka kuja get up.
at the end of the DM, you're the boss. And I'm like, "Okay."
Yeah. Oh.
Niko like, "Okay, but you'll have to go my way."
Yeah.
Mm.
My way. So pia nimekuja kulearn, ukikeep your respect na wao, they
Okay.
Mm.
keep it that way. Because Jamaicans are straightforward. But ukimwonyesha it's the sexual way, they will go the sexual way.
So kuna ule shai broke your back.
Never. Never, ever.
Okay.
Yeah.
Ever.
Okay. Lakini unajua si sabuni haishi.
Yeah, I know. Kuna ufala sana.
Yeah.
Kuna wengi wamejaribu.
Mm.
Hey, na kuna wenye wanaweza pia. But sometimes naangalia niko like, huh.
Mm.
Sio ndio kitu nauliza, like kuna kale kamoja inakuwaga ni temptation na gwa.
Yes, si hata kamoja.
Mm.
Wengi.
Mm.
Wengi. Like yangu nayo ni crazy.
Yeah.
Na sometimes nakuanga very cautious kwa sababu wajome wao wanaongea sana.
Yeah.
They talk among themselves.
Mm.
Oh, okay.
So ukikula moja, hiyo industry yote watakuambia, eh.
Itakujua.
Mm.
Oh.
So utapata wananiambia, huyu, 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 huyu. Niko like, kama huyu ndiye anaongelelewa hivi, mimi sasa ndo nitakuwa.
Oh, so anasema hapa Kenya pia washakula.
Yeah, Kenya kuna wenye wamekuliwa kuliwa.
Mm.
Yeah.
Oh, okay. Kuna Good Hall College. Unajua ngoma?
Ati nini?
At Good Old College.
Yeah, kuna ngoma inaitwa Good Hall College. Unajua?
Huyo ni nani? Ni ya nani?
Inaitwa Red Dragon.
Ah, ah, hiyo sijaijua.
Girl, if you crutches never feel. Uye. Haujui ngoma?
Hiyo sijui, trust me.
I wanna bag your vagina. Na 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 yeah. Haujui ngoma?
Ah, ah.
Oh shit. Some old school.
But maybe ni venye it sounds familiar chenye unasema,
Some old
Ngoja.
but yeah.
school ni msanii anaitwa Red Dragon.
Hebu nieke hapa YouTube.
The song is called Good Old College. Like Good Hall College.
Probably nitaishikanisha ni juu maybe venye unaimba kidogo.
Yeah.
Mm.
Yeah, damn. Yani nakosewa tu heshima tu kwa podcast tu hivi tu.
Ah, ah.
Hey, I've got a lot of respect for you.
Yeah. Good, hata nikiandika good college, yeah. Sinacheki Good Whole College, yeah.
Eh.
Red Dragon. But sasa Red Dragon ni that old school reggae.
Reggae. Ni mizizi, ni mzizi.
Yeah. Zi. Ni
Ni ile
Ni
dancehall,
dancehall.
dancehall,
Tan,
yes,
akso.
tararan, dararan, darara.
Yeah. Okay.
but ni dancehall from the days of nani doing dancehall. Najua mseka Capleton, 'cause unajua Capleton alikuwa mse wa dancehall.
Hey, Capleton.
Yes. King Shango.
King Shango.
Yes.
Mm. King Shangit.
So siku za kina King Shango, yes, siku za kina Shabba Ranks, when Buju pia bado akiwa dancehall.
Kina Shabba Ranks. Yeah.
Ah.
So those were the days of akina Red Dragon. Yeah. So kuna Red Dragon, kuna akina Ninja Man.
Hey, Ninja Man, we wacha bana.
Yeah.
Hey, Ninja Man is what a guan. Hey, Ninja Man.
Ulichekile interview ya Ninja Man akiulizwa like, how many babies you got?
Amazon. But alikuwa amenokio demo, alikuwa amenokiana.
Yeah.
Alikuwa amenokiana mbala, alafu hapo weed ilikuwa imetembea, kiwololo ilikuwa imeshika. I have 25, ni 21 baby mamas.
Oh, that's Ninja Man.
Yeah, that's Ninja Man.
Okay. Ah.
Yeah.
Ninja Man ni ule ni chizi.
Yeah.
Ule ni chizi kabisa. Yeah.
So ikikam to reggae, like vile nilikuwa nimekuuliza, let's talk some reggae before tumalize.
Yeah. Let's talk.
Like the greatest of all time, if you could give one person the greatest of all time, z reggae musician, if you could give one person the goat of reggae, because we always talk about the goat of hip hop, the goat of, yeah.
Wenye nimekutana nao? Aha. Yeah. Dancehall.
So nataka tuanze na roots reggae ama reggae music, the goat of reggae music moja, alafu tutaenda dancehall, tutaenda lovers rock, tutaenda, nataka kusikia opinion yako.
Roots. Ah, this is a difficult one. Okay, let me give it to Beres Hammond.
Yeah. Oh shit,
Man.
Okay.
okay.
She doesn't want me.
Kwa wanaume.
Yeah.
Kwa wanaume Beres Hammond. On the female side, reggae queens, I'll give it to Marcia Griffiths.
Yeah, 'cause mimi of course, yeah, na once tu.
Yeah.
Kwangu nani?
A Bob Marley.
Bob Marley jo. 'Cause Bob kwangu, the reason mi upatiaga Bob is number one, the fact that Bob made it global.
Yeah.
Najua this was local music.
Yeah, he made it global. Yeah.
This was local music, and Bob ni mtu like hata madhangu anajua Bob.
Yeah.
Nakunga zile za madhonjaga ka Bob Marley, unajua yuvuta ndom ka Bob, wote anajua Bob.
Oh, Jack and Nini.
Yeah.
Yeah. Alafu of course, ikikame to the second person tapatia, I'll be like everyone else, the crowned prince, Dennis Brown.
Ni eh? Okay.
Cha, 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 Dennis Brown.
Yes. And then hapo tukifika number 3, then we can start talking of Beres, because Beres sasa ningempatia king of lovers rock.
Ah, yeah. But here's the thing. That's a difficult, it's a very difficult space to choose.
Yes, love music. Yeah.
Kwa sababu Dennis Brown pia ni msee.
Yeah.
Ule hata huwezi mcompare. You cannot compare.
Yeah.
Beres Hammond amependwa zaidi because of the lovers rock aspect.
Yeah.
Beres Hammond anaweza toa nyoka pangoni. Yani anaimba hivi unasikia sasa ndo hivi, yani tumefika. But at the same time, the reason as to why I give it to him, it's because amemanage kudominate even at his age.
Yeah, najua.
Na ni msee, as much as ni mzee, ame keep up with the
Beres saizi ko how old? Because he sounds young still.
ana around 70s, 70 something hapo hivyo.
Yeah, shit.
Let me give it to around there.
Yeah, okay.
'Cause kuna nani, kuna huu mwingine natry kumkumbuka jina yake napotea. Dennis, not Dennis, Beres Hammond amemanage ku keep up na hii pace ya the new wave.
Yeah. This new wave. This new wave.
He's 67.
Yeah. Oh, he's 67.
He's 67.
Yeah.
So ako around your age.
Yeah.
So ni msee mwenye unaweza ona ametransform from the older version ya kina Bob Marley, from the old reggae to the new lovers rock, and to even anaweza make dancehall.
Yeah.
Ukiona ana partner na msee kama Popcaan na bado inakuwa hit.
Yeah, najua.
Beres.
Yeah. Beres is something. Alafu Beres pia imenikumbusha which collaboration did he have?
Yeah.
Kuna collaboration alikuwa nao Zizi back in the days, and this
Na Buju? Remember the days used to make you rock away. Those are the days. Those are the days.
Yeah, those are the days.
Yeah.
Alafu ingona kuna collabo fulani, I don't know if it was Beres, but kuna nini, mse fulani alikuwa na I've been all over the world, I've been to bed with so many girls, baliko
Hey, we, sikia tu vitu ametaja. Nisikia vitu anataja.
gali number one in the world.
Mahali kuna kitanda na kupeleka mtu yani.
Zizi
Okay.
ikikam to hizo, baliko gali number one in the world, worth more than diamond and pearls. Ilikuwa ganani? I think it was him, if I'm not wrong, ilikuwa ni yeye na Beres on the chorus, but maybe I made a mistake.
Ngoja.
But before hata tunazalenga hiyo, nilikuwa nataka kuuliza, who's easier to make love to, Beres Hammond in the background ama Gregory Isaacs?
Oh, yeah. Umesema rest in peace GI. Umesema tulete mtu amededi.
Yeah.
Okay. So between Beres Hammond, kwanza kuna hii ngoma ya Beres, ya nani, ya GI, ya
Ah, tunasikiza ngoma, si hata kujua ni nini. Hiyo ni life after death.
Mhm.
Gregory Isaac, inachezwa club yote, kila mtu na ni miondoko tu hapa, tu hapa.
Yeah.
Okay. I think Beres Hammond. Yes.
Yeah, okay. I think I've needed to both, even Dennis. Jo, mi sikuwa nataka kujua. Mwajua leo ni reggae, you guy.
Reggae Master.
Yeah. So kuna kuwaga na hiyo. Alafu ingine ile mi sinaga aibu nasemaga jo ni akina Afrobeat na akina hizo mabongo manini.
Mm.
Akina Otile, ile the beat is good.
Mm. Yeah.
Ah, you get unapelekana na dem mbio ingine jo.
Yo, wacha nikuambie kitu moja.
Mhm.
I'm not such a big fan when it comes to Afro, but when the beat hits,
Yeah.
Mm.
trust me, I'll vibe. Bongo kuna venye natuingiza Otile wetu.
Yeah.
Man, Otile kuna venye anatuimbianga hadi unasikia kutoa ngodha.
Yeah.
Ule mzee. Unakumbuka kale kadrink kalikuwa kanaitwa Kingfisher?
Yeah.
Uh-huh.
Kingfisher ilikuwa inaitwa Panty Remover hiyo times.
Si hata ile nini, ile ngoma watoto na pombe,
Mm.
Ah, Meja.
yeye na Meja.
Mm.
Yeah.
Kingfisher ilikuwa inakutolesha kabla utoe.
Mm.
Kabla hata uambiwe toa. Huo ni Otile. Otile amemaster kumarinate wasichana na mziki yake.
'Cause Otile nishaionaga like when I'm around my sister in laws, hata wakiwa na wife, naonanga hiyo design like, yeah, like, which artist do you want to perform at your but Otile Brown.
Mm.
You go like, oh, okay, yeah.
Me, I love his music. That's it.
Yes, Otile ni
Yeah.
Yeah,
mkali, ni
Mm.
his
Yeah, he's good.
mkali, ni mkali,
He's
music, yeah,
mkali.
talented.
very talented.
Mm.
Alafu I think like Kenyan music is so good right now that I still wonder why there is no 24-hour Kenyan music station.
Yeah.
Iko kweli? Because I remember kina 1FM, 2FM walitry, but then they were African music.
When I used, I don't think kunayo sahi because mi hata nakumbuka tulikuwa tuna dedicate a whole day Mondays mtaani.
Yeah.
Mondays was ilikuwa ya Kenyan music.
Yeah.
But like finding a whole, I mean, stenje mzima ina dedicate ngoma za Kikenya, blunder sahi.
Because you can try and imagine like right now, like the catalog hii
Yeah.
Mm.
mwaka peke yake, because by Kenya hatumaanishi ikuwe tu Kenyan as long as there's a Kenyan in it. So it's like a Darasa BN
Yeah.
Yeah.
Yeah. No, it doesn't have to be new.
tuko nayo. Yeah.
Oh well.
Yeah. Mm.
The
Tuzaeka hiyo Otile na ule mse wa ilikuwa Dusuma,
Mm.
Dusuma.
silikuwa yeye na mtu wa Rwanda,
Yeah.
Mm.
but you understand, like we can do 24 hours clean, because kikam to hip hop,
Yeah.
Yeah.
hip hop kile ikam, nikashtuka ni vile niliona like even Wakadinali, like
Yeah.
Hey, mi napenda Wakadinali.
that hardcore
Mm.
Hey, they are, hey.
hip hop, and it's still
Yeah.
And ina sell Wakadinali by the like I'm one such a big fan kwa hao wasee kwa sababu I think hiyo ndo one of the best groups yenye tuko nazo when it comes to hip hop.
Mm.
'Cause man wameshikilia mbaya.
Mm.
Hao ndo yani wanajua ni nini.
Yeah, I mean, like to take that hardcore
Unakumbuka sorry.
Yeah.
hip hop to your level.
Unakumbuka zile time, so Dandora alikuwa ni, eish, man.
Uko fulani mamau.
Hao ndo walitushikilia.
Mm.
Sasa na feel the Wakadinali ndo sasa wamechukua hiyo space sasa.
Yeah, wamechukua.
And I wish we can continue with the consistency. Yeah.
There's a very interesting story I had, na tusitaje majina, but nilikuwa nasikia Wakadinali wamefika level where even Barbie girls in the media throw
Okay. Themselves to them.
at them. How true is that?
Well, I've heard it.
Yeah, 'cause nilisikia jo, nilisikia kuna mmoja mpaka niko like, "Eh, huyo
I've heard it. Nimesikia niko like, umesema ni gangsters all the way.
huyo."
Gangster love.
Yeah, like meamua tu ni thug love yani.
Thug love. But unajuanga iko na, I think women love some toxicity in and some, I love danger in love, but isikue violence, isikue
Yeah, 'cause yeah, and some level of danger. Yeah, najua.
too much toxicity. Napenda when a man is authoritative.
Yeah.
Napenda when a man takes the space, the leadership. But again, isikue tena ni ile authority ya nataka uchange uka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
No. Ni thug love, but it's sexy. Yeah.
Okay, alafu na tukigo back to reggae music, which reggae song awezi sahau the first time you heard?
Yeah.
For me ni Wolves and Leopards ya Dennis Brown. Wolves and leopards can never be friends. Iza jo, sasa hii tumepoteza Ian kabisa. Ian niko sure hata ujui where we are.
No, I'm trying to relocate.
I do not try to relocate.
Yeah. So one reggae song you'll never forget the first time you heard. Zi hiyo tunabonga nayo.
No, oh, okay, sir.
Yeah.
Ilikuwa Marcia Griffiths. What's the song? Hold up. But ni Marcia Griffiths.
Yeah.
Na apart from Marcia Griffiths, I'm such a fan wa Beres.
Yeah, zi meoga Mushina nikiambia watu Ian, sijaisema kwa hii podcast, like Beres is one of the few dudes according to my Jaikam Kenya,
Man, Rock Away.
Mm.
sindio?
Mm.
Because Beres akikuja Kenya
Ajai Kenya, he's very expensive.
Mm.
naenda
Because
Yeah.
hiyo, mi the only thing nitaacha simu home,
yeah. Mm.
Oh my God.
lakini naenda, lakini simu naacha home
Mm.
Marcia Griffiths, All My Life.
but naishia.
Mm.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Oh, okay.
All my life.
Ulisikia the first time ulisikia ni wapi?
Naivasha.
Eh.
Yeah.
Oh, okay.
And I was very young. Nikuweke usikie? Ndio hiyo, najua ndio hiyo.
'Cause sisi tutachapwa na nini? Si tutachapwa copyright, eh.
Copyrights. Ndio hiyo master.
'Cause mimi Wolves and Leopards kwa Seko.
Yeah.
So tukiwa Seko, there's this a very strange couple, because it was a Jamaican black man with an Indian girl.
Okay. Oh.
So kuna siku jona huo Mjamaika alikuwa anatufundishaga nini, karate.
Mm.
So at that time I was trying to kutry kama karate. I'm just not disciplined when it comes to that shit.
Mm.
So kuna siku jo napita kwa karibu na mlango yake, nasikia hii ngoma inakuanga na some very old school beat. Hey, ilibidi jo nikaknock jo, like, 'cause mi ilikuwaga hivo, mi like if I loved music natuka kwa mabeste na huo buda ilikuwa
Sheesh.
Mm.
jua Wolves and Leopards.
Okay.
So there was that. Alafu sasa kuna ngoma moja ile mutry kuuliza bro like which song it was, but kuna msee anaitwa Denroy Morgan. I don't think Denroy Morgan was ni mizizi.
Hey, ukisikia tu hiyo jina tu unasikia ni mizizi. Yaani, wewe unajua tu hiyo ni mizizi.
Yeah, kuna hiyo, yeah. Alafu of course nini, I used to love Humble African 'cause najitaga Mwafrika.
Mizizi. I'm a Lamban African.
In Africa.
Yeah.
Yo, reggae that's this. Reggae. Ah.
Yeah, so ilikuwa hiyo. Alafu yeah, kulikuwa na hiyo. Alafu collaborations, hip hop reggae that you know and love, apart from sample ya Lucifer Jay-Z. Si Lucifer ya Jay-Z waga Max Romeo.
Yeah.
Yeah.
Kuna hii collaboration nimeona nani anaitwaje, who canon, okay, I'm sorry. This fatty guy. DJ Khaled.
Yeah. Oh, na kina Buju.
DJ Khaled, Nabuju, Capleton.
Na kina Buju, eh. Mm.
Hii alikosana mpaka na Sizzla.
Yes, Sizzla Kalonji.
Sizzla
Oh my God, Sizzla is one of my favorite.
walikosana na Sizzla jua nini? I never followed the story. Ama ulikuwa ushatoka kwa hiyo industry by then?
Sijai toka kwa industry ya reggae. I'm still in the industry.
Yeah. But why? What was the beef between Sizzla na Khaled?
Here's the thing. One thing I know about Sizzla, Sizzla ni msee ana stand to what he believes in. Sizzla ni ule msee atakuona ukifanya kitu ufala na inaenda against culture yao ya reggae, he will stand and speak on behalf of everyone.
Yeah.
'Cause hii yao na DJ Khaled, I don't understand exactly. Sina facts enough za kusema this is what happened. But nakumbuka there was rumors zilikuwa zina go round that DJ Khaled sijui ali overstep, ilikuwa something to overstep and all that. So it's either an agreement to do with contract or something
Yeah.
Mm.
and all that. So sina facts enough za kusema.
Oh.
The other thing ni Sizzla ni mse ataongea, because nakumbuka there's this time Spice, Queen of Dancehall, alikuwa ameinvitiwa Canada kuperform, na it was an LGBTQ event.
Yeah.
And Sizzla was the only person mwenye alisimama akasema, "Cheki Spice, najua ni queen of dancehall and all that, but it will be going against our beliefs, a
A Rastafari.
Mm.
Rastafarian
Mm.
Yeah.
beliefs kwenda kuperformia LGBTQ." Na nakumbuka walibishana sana na it was a social media war.
Yeah. Oh.
Nakumbuka Spice alikuwa like, "I don't give a fucking blood clot about what you're saying, sijui nini nini, these are my fans, hapa ndo stronghold yangu iko, part of it wako hapa, nini nini, and they've been supporting me, my songs zina relate now and all that, so why should I not go do that?
Yeah.
Why should I not perform? And if kwenda kuwa performia itafanya nichukue kas, let me go." And Alicia, yep, she did.
Alisha Spice ali perform. Oh, 'cause unajua hata Buju kila watu wajuagi, as much as us wamekuwa pro LGBT, yani anti
Mm.
Anti.
LGBT, unajua Buju aliacha kuperform Boom Bye Bye.
Yep.
Boom bye bye na body bye
Eh, makofi.
Yeah, 'cause I think at some point
bye.
At least.
lazima uangalie the business side.
Yeah.
Yeah, you have to.
Yeah. So I think hata huo Spice maybe atafikiria, hey, kule ametoka Jamaica poverty,
Yep.
Mm.
anaona wacha collect as much money.
And you see the way amedominate states mbaya sana.
Yeah.
Like amedominate na ame find a very stable relationship na that hiyo area, kwa sababu najuanga once umeomoka states, wewe umeomoka kila mahali, and imefanya brand yake grow big time.
Yeah.
Same way na Shenseea. As much as Shenseea anaenda Na feel watu wana complain sana because she's changed the way she does her music in terms of like ni kama ametoka Jamaica, ameacha dancehall, ameingia sasa into a different culture, pop culture, na inamletea scandal. But at the same time ukiangalia, she's looking at the business side of it.
Na nani Jakiwa kudunga mtu daga?
Ah, Jakiwa is just a mess. Jakiwa is my friend. I adore him big time because there's a time Jakiwa alinitetea sana akiwa Kenya. Yo, Jakiwa yo, hii industry yetu ya reggae is one of the dirtiest and the most selfish industry that we have.
Yeah. Nini kwa happen?
But at the same time, I try to show love and respect. So there's this time I was supposed kukuwa na interview na Jakiwa. So nikamwambia tafanya Zoom kwa sababu that's the easiest way when people are away. So nakumbuka aliniambia, let me give you a feedback kwa sababu nakuja Kenya. Sio time tunaongea kwa DM. So ilikuwa like 8 months tu. So akaconfirm, wakaagree, nini nini nini, akaniambia, "Here's the thing, baby girl, so I'm coming to Kenya. So instead of me giving you that Zoom interview, wacha nikuje Kenya nikupatie live live physical."
Physical. Yeah.
Mm.
So nikasema haina shida. Kuna ujinga hiyo physical ina sound vibaya. Physical unajua ni ka staycation, yani hiyo ni stick, unaona kuna stick mbaya.
Ah. Steaky.
So he comes, akakuja, no difference venye aliland, kaniambia nalala hoteli fulani ilikuwa hapo West.
Mm.
So we kam na squad yako. Nikaambia producer wangu, "Cheki Mike, ni aje, Jakiwa amenipatia link up, ameniambia the best way yenye tunaweza mpata ni through hii press conference yenye ako nayo." So akaniambia, "We kuja and we'll." Kumbuka Jakiwa ako Kenya, but hakuna mtu ametuambia kuna press conference. And sometimes I wonder why kuna certain things zenye zina revolve around reggae ama hiyo industry yetu and we don't need to know and we don't get to know. Ama tuseme hip hop industry ya hip hop, of course msanii wa hip hop akikuja tuna expect nitakuita kwa sababu unajua we una create content ama unafanya things that zina rotate around hip hop.
Yeah. Mm.
Na feel kuna too much selfishness. So mi nikaenda because Jakiwa called me. Tumefika, press conference ikaisha, akanitext akaniambia tutakuwa interview ziko huku nyuma. So nikaenda nikaambia hawa walikuwa wanasimamia, si tunatoka NTV, bla bla bla, na tunaweza taka ile just for the sake of, kwa sababu hawakuwa wanajua tuko hapo na hatukuitwa. So na kama hujaitwa unaambiwanga huwezi pata nini, interview. So tumefika, tumejiset, tukaambiwa tujipange, different media houses. So tulikuwa media houses kama tano, sita, saba hivi, na tulikuwa pia na The Trend, kulikuwa na shuka mbili za NTV. But nakumbuka tukinyimwa, tukiambiwa wacha kwanza The Trend ipate, niko like, but si ndo show ya reggae? And it's not even ile kuleta kiburi ati the fact that ati ndo, but niko like, I think as a reggae show we should get the priority.
Yeah.
So hata sikuleta shida, nikasema acha nitulie. So ile nimefikiwa hivi, hizi show zingine zimepatiwa, alafu kulikuwa na radio station kama mbili tatu kufikiwa, hata I think Ghetto, kulikuwa na Ghetto, kulikuwa na different. So tumefikiwa, tukaambiwa, NTV amfanyiwi. Niko like, "Hey, where is the attitude coming from?" Nikaambiwa tufanyiwe aje na tumefikiwa? Asema, "Ah, tunakimbiza Jakiwa kwa Sonko, unajua lazima aende aone governor." Nikasema but nikasema, but surely tumekaa hapa hii time yote, it will be so bad that nimekuja na timu yangu na cameras and all that and then mnatunyima interview.
Oh, ilikuwa siku za Sonko.
Producer wangu akaniambia, "Cheza kama wewe." Kaambia, "Umesema nini?" "Cheza kama wewe." Nikaambia, "Umetunyima interview, ni sawa, siko ubaya." Kana nikaambia Jakiwa, kwanza hizo picha zileta shida. Nikaenda nikasimamia Jakiwa, nikaambia, Katawa, Jamaicans wananitaka Katawa. Nasema, "Katawa, you're leaving." Nikaambia, "Well, I've been told I can't do the interview with you." Bomboclaat, what? Akawaka. Sasa kila mtu sasa interviews zimesimama, kila mtu sasa ameanza kugeuka. Alafu thank God iko kwa ile time ya Uncle Edgar, ile kila mtu student anarecord, anarecord,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
alafu anatuma huko. So ameleta shida, ako like, "Mbona mnamnyima interview? Why in the first place? She's been here, I called her, I've been talking to her for 8 months. I told her instead of giving you an interview online, I'ma give it to you when I come." Okay, like akifika.
Okay.
Yeah.
Damn, God damn it, God damn it, God damn it, God damn it.
Physical.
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 So mnamnyima ya nini?
Physical. Physical.
Ati, "Oh, tunaenda kwa Sonko." No, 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 no. Actually, I'm gonna do it. So naimagine amekosio scene yote, na Wajamaika wananga embarrassment. Amekosio scene yote.
Nimekaa mbaya first of all.
Yeah.
Nimekaa udem, unafikiria we ni nani sasa?
Mm. Mm.
Unaona, that's what I, hiyo ndo energy nilipata. So tumetulia, akafanya interview. So namharakisha, naambia, anasema ama take my time. Akaniambia 10 minutes. Ah, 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 ah. Na tulifanya interview hadi kaisha.
Yeah. Oh, shit.
So he really stood up for me. The fact that alikuwa like, "No, no, tutaimaliza."
Na sole uliweza kwenda concert? 'Cause if they didn't want you there, si concert sasa.
Tulinyimwa tickets.
Yeah, 'cause niko sure.
Yeah, tulinyimwa tickets.
But some mlilipa tu mkaingia ma?
No, me actually ni Jakio alinipea.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Mm.
Lakini usiniambie ulienda backstage, 'cause hiyo unaweza kumwagia unaweza mwagiwa chai moto.
Actually, talk about that, nimenyimwa concert mingi sana kuingia.
Mm.
Hadi like sometimes ilifika time nikafeel it was personal.
Yeah. Gani tena ulinyima?
Kuna hii Chris Martin na Dimeja.
Yeah. Oh, okay.
Mm.
Hadi tumemarket event kwa TV, tumepiga mbwembwe, so unajua inakuanga in exchange of my team will get this and this and this and this.
Yeah.
Then kufika kwa event tukaambiwa huwezi ingia.
Yeah. Wow.
Yep, me and my team tuwezi ingia. So it was someone else mwenye alikuwa part of the event ndiye alikuwa like, no, mwenye hata like hata tukuwa tunajuana ndiye alikuwa like, "I know her, let her come in." Niko like, "Oh wow, sikuwa najua vitu kaa hizi, damn."
Oh, okay.
So it has been such an experience for me. Ni harsh. Sikupendwa yangu ilikuwa chuki.
Yeah.
Yeah, nilikuwa like, "Who the fuck are you?"
Alafu pia lazima nikuulize, most memorable reggae concert? 'Cause mi niko stuck between two in Kenya.
Ay, ay, ay. Okay.
Niko stuck between Luciano na Morgan Heritage. Na Morgan Heritage ni juu ya So Much More to Come. So much. Kuna time Morgan Heritage wamecome after post election violence.
Yeah.
So I think ilikuwa just before 2010, either 8, 9 ama 2010. And Peter Morgan alikuwa na perform So Much More to Come na alifanya acapella. I've never forgotten that because I could see the post election violence coming from his voice. Yani
Yeah.
Mm.
unajua nikana kupaintia like, yeah.
Hiyo uchungu, yani anakuwekea yote kwa maneno.
So there was that. Luciano was just, I don't know what about that concert, but it was so good. Alafu mi concert za reggae sikagi mpaka mwisho, so ilibidi
Mm.
Oh.
Mm.
Juu ya kutoka ama?
nihepe mapema juu time ya kutoka sunajuaga vile insecurity ya goan, so muhepaga.
Blanda.
So kuna hiyo. But the best reggae concert ile nishaienda in my life ile, kaa si Kenya, ni kuna time nimeangukia na Ghetto Radio Amsterdam, nikienda reggae concert in Amsterdam where weed is legal.
Yeah.
Damn, sijaisahau hiyo show.
Mm.
Alafu ase juu pia wanaweza smoke on stage, they can do all that shit.
Ooh.
King nani anaitwa, si King Shango, Kalonji Sizzla,
Mm.
Hey, Sizzla.
1.5 hours on stage akiruka from hii corner to hii corner.
Sizzla.
Alafu sahau sie peke yake, si ati ni concert ya Sizzla.
Mm.
The first time nilionanga bua bua Turbulence.
Ay, Turbulence.
Turbulence Gaga.
Alafu kulikuwa na nani huu madha mwingine alikuwa anaitwa Tanya Stevens.
Tanya
Mm.
Like that concert was, alafu the whole ilikuwa in a hall, si nje.
Stevens, oh my God.
Kuna smell of weed, alafu ni safe. Unajua Kenya ina smell of weed, unaweza smell insecurity pia. Siaje.
Uchanganyikiwe uleft.
Yeah. Yeah, so those three concerts come to mind. Wewe, the best reggae concert?
The best reggae concert that I've ever been to was Summer Jam in Germany.
Yeah. Yeah, Summer Jam. Oh, that makes sense.
Yeah, last year.
Because hiyo lazima nikwe your roster ilikuwa like how many artists?
Ah, bro, man. Like, ulikuwa unachoka, nilikonda kwa sababu lazima keep up na hizi stage mbili.
Yeah.
Unasikia Julian Marley anaperform ile stage, Spice anaperform hii stage. And that was the first time mimi kumeet Spice na kuhave a conversation one on one.
Yeah, oh. Yeah.
So that was a banger for me. So the second big concert that I've ever attended ilikuwa inaitwa Reggae Jam, still in Germany.
Yeah. Oh, okay.
Yes, so na hiyo ilikuwa special because when I was in Summer Jam, the main purpose for me was to network and get to know how these events zinafanywa huko nje, these people nini nini.
Yeah.
So mahali tulikuwa tumelala, tumeweka tent because it's a 3-day concert. Mwenye ana own Reggae Jam alikuwa amelala next to us.
Mm.
So, and I really wanted to know
Mm.
Yeah.
the owner. So beshte yangu akaniintroduce, akaniambia huyu ndo mwenye Reggae Jam bla. Mi nikaenda nikabonga naye na nikajitupia deal zangu.
Yeah. Oh, okay.
Akaniambia, "Here's my email, here's my number, tell me what you want." So mi nikamshow, na ukumbuke nilikuwa tu nimechukua visa ya 2 weeks, so I had to like plan how to extend the visa nikiwa huko bado.
Yeah.
So nikamwambia niko na timu yangu ya wasee wanne. Akaniambia, "I'll give you a media zinaitwangaje, media accreditation for four of your people and your team.
Yeah. Oh.
Go create your content, do whatever you want. Mi nilimwandikia kwa email na within one minute, yani one minute, alireply na akaniuliza kila kitu nataka, na nikapata freedom ya kuingia huko backstage kufanya kila kitu and all that. It was overwhelming for me because sikuwa mentally, physically prepared ati niko na
Yeah.
Mm.
cameras ama niko na team.
Mm.
I just said I have a team kwa sababu pia
Yeah.
Na team sahiyo iko Kenya?
lazima uconvince. Sio niko huko already,
Yeah. Ah, team iko Kenya ma?
team iko Kenya, lakini nilikuwa na mabeshte huko, so nilijua mabeshte nyi ndo mtafuku kwa team.
Yeah. Yeah.
And I remember nikiingia, the first person nilikutana naye ilikuwa Richie Spice, and alikuwa like, "You're here?
Mm.
You're here doing what?" Nilikuwa like, okay, the fact that Richie Spice amenikumbuka, it was a very good feeling.
Mm. Yeah.
So meeting kwanza Queen Ifrica, kumwona Queen Ifrica akiperform kwa stage, kuona kina Capleton, kuona kina Julian Marley, Damian Marley.
No. Niambie Steven alikuwa.
Stephen Marley hakukuwa.
Shit.
This nigga is never anywhere.
Is never anyway.
Yeah, man.
Yeah.
Ama hiyo ilikuwa around, hiyo ilikuwa last year?
Utapata probably is, yes, it was last year.
Ama ilikuwa around the same time amepoteza mtoi wake?
No, mtoi wake actually hakuwa amededi by your time.
Yeah.
Yeah, so that was like one of the best experiences and big concerts zenye nime.
Hope uli capture jo at least phone.
Yes, I do.
A smartphone aguan.
Hata niko nazo YouTube and all that.
Yeah.
Mm.
Na pia like kuna some of the content yenye iko kwa social media yangu, so mi drop once in a while kiasi, yeah. And then hapa Kenya, Richie Spice, concert ya Richie Spice.
Yeah, okay.
Mm.
Oh, that man is a performer.
Funny enough, Richie Spice, sijaienda Richie Spice. I don't know what happens.
Mans, he, nasikia fununu zinasema May anaweza kuwa.
Yeah, nilicheck kitu kama hiyo.
Yes.
But Richie, yeah, of course usimfanya watch part, but musika hiyo.
I'm not sure because I've not seen him do it, so I cannot say.
'Cause nani, that's like one of the things ili affectigi Dennis Brown.
Dennis Brown.
Mm.
Ana pia GI
Nah, yeah.
Mm.
Gregory Isaacs walikuwa kuna a certain level of genius that sometimes needs a boost, and that's
Mm. Mm. Mm.
Yeah, apparently.
the worst thing about it.
Yeah.
Yeah.
Because when you think about reggae, Dennis Brown, najua ukiamba Dennis alikuwa na
Eh, manze, wachana na Dennis bana.
Mm.
like, no man, yeah.
Ule ni legend. That's a legend. Hata it's non-negotiable.
Yeah, so kuna hiyo.
So yeah, Richie Spice, Romain Virgo. Romain Virgo na Luciano. Yeah.
Hapa Kenya sasa.
Yeah, Kenya sasa.
Yeah, 'cause Luciano ilikuwa nini?
Yeah. Yeah.
One of the concerts lemu regret kumiss ni vile time Culture walikujaga Kenya. If I'm not wrong, Culture walikujaga when Joseph Hill was still alive.
Yeah.
Yeah, 'cause I'd have wanted I'm a humble African.
African.
Hey, nilikuwa najichocha nayo. Alafu concert ushai feel the most insecure, 'cause yangu ni ilikuwa nani? Don Carlos, Kasarani. Tulienda na Rapture.
Kasarani.
Rapture ni mse wa ghetto na tulikimbia na yeye tukiingia kwa gari. Like ukiona mse wa Mathare anakuambia there is insecurity in this place.
Yeah.
Wa ile insecurity ilikuwa kwa hiyo concert.
Ilikuwa noma.
Because I think it was even the last nini that Sarakasi did, because it became too much.
Yeah.
Because nakumbuka hizo concert za Sarakasi zilikuwaga free.
Yes.
Mm.
Utamekaje free next to Githurai Massive?
Mm.
Hey, hapo ni noma.
Like kulikuwa na insecurity pale. Alafu ilikuwa tumtoi.
Blunder.
Yeah, ilikuwa small kids.
Wachikijua mtu amenyang'anywa phone, huyo
Hey, na uto ni tu terrorist.
Mm. Mm.
yeah.
Wale ni visu cha cha tukiendanga.
Huh? Mm.
So the most insecurity ushaona?
So the most, I think I have a couple. The most one ilikuwa Chris Martin na Dimeja, kwa sababu ukifika hivi kwa entry, ilikuwa hapa Impala.
Hiyo Dimeja. Yeah.
Thegi wako alikuwa amewekwa hivi. Mwizi wako alikuwa wako hapo nje wamekumasta. So mwizi wako ndo ule amewekwa. Si ati utaingia ndani ukutane nao kama hii ya kawaida.
Mm.
Mnamaliziana kabla concert?
Yani ulikuwa unaona wakirobia wasee hapo kwa mlango. So for me ilibidi like a team of four people wanikujie. The second one ilikuwa Conscience, ilikuwa Racecourse. Nakumbuka hata karibu kamera yetu ivunjike because hata ungepita, it was extremely chromed. Na Racecourse, unajua Racecourse ukiweka
Yeah.
Mm.
Kibera, Kawangware, Dago, Seti, nini, you can imagine that's a very,
Mm. Mm.
Alafu a forest nearby.
yes,
All those races.
a forest nearby. Eh, hiyo ni mbaya. The last one I think ni Buju Banton, ile ilikuwa KICC.
Yeah.
Yes, ilikuwa kinda tricky.
Oh, okay.
Mm.
So like for me, yani lazima nifunike mask ndio nikifika tu yani pale ndani ndo nitaitoa.
Mm.
'Cause once kwanza walikuwa wanajua ati, ah, we ni kale kademu, ah, we ni Mwafrika.
Yeah.
Mm.
Hapo hapo.
Mm.
Oh.
Tunamalizana na wewe hapo. Yeah.
Kwanza kuna hiyo kitu ulisema ati kuna time watu walikuwa wanakuita ka slay queen fulani.
Yeah, nikiingia kwa game, watu walikuwa wananiita slay queen. Like, mi ni dem.
Angalia wewe reggae haoni.
Mm.
Mi si dem. Ukiniangalia tu huwezi sema mi nakaa dem reggae.
Yeah.
Mm.
So the first time nakumbuka walikuwa wananiambia, walikuwa wanasema Chris ameenda ameokota tu kademu huko nje. Akaona akalete.
Mm.
Kwanza amekakula, because people used to say me and Chris are fucking.
Yeah.
And so amekaleta hata akajui reggae, aka understand reggae, kameleta kaanze competition na anaitwaje, a baby girl. I respect her so much, big time. 'Cause ya hairstyle yangu. So nikiingia kwa industry nilikuwa nimenyoa already.
Yeah.
So people never knew why nilishave nywele yangu.
Yeah.
So already conclusions zilikuwa zishamekiwa. So ukiangalia journey yangu vizuri, nilinyoa nywele yangu because nakwanga nime lose hairline both sides because of kushukwa na braids.
Yeah, oh.
And I used to apply dye, so ili destroy nywele yangu sana. So immediately nilitoka high school 2011, nilishave immediately.
Yeah.
So since sikuwa kwa reggae industry, so si mi ndo kadem kame pop up.
Yeah.
So tukaambiwa, oh, aka kamekuja kukopi. Aka sijui kanafanya hivi, kanafanya. So ili ni torment sana to an extent whereby I had to change certain things because I never wanted people to define me for that, because
Yeah. Naelewa.
Mm.
I've always given respect where it's due. And utapata tu watu wanaanzisha tu scandal right, left and center, of which hakuna scandal mahali, unaelewa. So for me it was quite a grip. Nilikuwa like nime give up, nilikuwa nimeachana nao, nilikuwa like, ah, now it's enough, me I cannot take it, I just can't take it. So it was too much, but I think nilihave kusit again chini nijiulize what was my purpose for me to be in this industry, ama kukuja kwa industry.
Yeah.
And so that's when I took my grip again and my power, and I had to showcase what I can bring to the table and who I am as a person. Yeah.
Okay. So hii, yeah. Hii inakaitabidi to have another sit down. Leo tunabonga tu reggae.
Yeah. Mm.
Ingine tutabonga tu reggae, hata tutabonga vitu vingine. So asante sana.
Haina shida.
So imekuwa ni episode 173, tukiwa na Katiwa.
Thank you.
Tumeenjoy sana.
Thank you. I have.
'Cause sita kudanganya, nilikuwa nervous kiasi 'cause hatujai cross paths. Like a lot of people that I've interviewed, we've crossed paths like once.
Yes, we've never met.
Yeah.
Yeah.
I'd say we ndio ilikuwa mtu hatujai cross paths kabisa.
Yep.
So what is it? Will she be comfortable? Because that's another thing.
Yeah.
You are meeting some two strange dudes you've never met, because Zaka yuko.
Mm.
Yeah.
So we're like, atakuwa comfortable, which you are. Asante sana kwa kuwa comfortable.
Asante, thank you too.
We've had interviews where we've tried to make the guest comfortable mpaka tuko like 3 hours later we are there like shit.
Yeah. Mm.
Yeah.
Bro.
So yeah, nimeenjoy kabisa.
Asante.
Mr. Ian huko alikuwa anaisha. So yeah, so
Yeah.
Yeah.
Yeah, it's been a good interview.
yeah.
Asante.
You
What was your first impression before nikuje? Like, what was the impression about me?
Me first of all nilikuwa nakujua kama babi fulani.
Walai, aki ya Mungu, God wewe, unaamua nini?
Yeah. Sikiza. Nilikuwa nakujua kama babi fulani because mi mistake yangu moja, I'm always honest with everyone.
Okay. Yeah, and it's good to be.
When I left radio in 2015, I was so bitter that I decided I'm never going to listen to radio. So I don't listen to radio.
Okay.
So kama we nakuonaga, sasa najua udem mfanyaga reggae.
Mm.
Yeah.
Alafu the fact mi na GMO ni mabeste sana, nilikuwa na kuonaga mko kwa the same circle, sana najua nadu mtaani, najua unafanyaga reggae.
Yeah.
So of course NTV kuna time itanipata nikiwa ocha, especially like there is no internet, no need, so hiyo show nilikuwa nimeiwatch.
Yeah.
But sana nilikuwa najuaga unadu reggae ni nini, alafu sana nilikuwa najua uko kwa media.
Yeah.
Alafu of course when history yako ya sexual harassment vile nani, because sasa Mr. Ian when he went digging, now this made it super interesting, like for someone to speak out.
Yeah.
Yes, but nilikuwa nafikiria, hey, babi, si unajua babi, alafu anaweza come I feel like vile su enjoyana hapa na Ian ati dem anakujaga naangalia anasema you people look rapey.
Mm. Yeah. You guys you look
Alafu she never relaxes, and before you know it it's 3 hours of looking rapey.
Yeah.
Because now kuna hizo awkward silences.
Yeah.
Yeah.
So kulikuwa na hiyo.
Mm. Mm.
But mi nimeenjoy, like it's been dope.
Asante.
Yeah, asante.
Thank you guys for hosting me.
Thank you.
Asante sana.
Yeah.
And I think naweza sema kitu.
Yeah.
Yeah, unaweza sema.
I have a few projects that are coming. It's only that I cannot mention.
Yeah.
Some of them zitakuwa YouTube. I've tried, there was a kanini I was doing, ilikuwa inaitwa Katiwa Mtaani.
Yeah.
But nikaichange into Katiwa Extra.
Yeah.
So you can check it out. Kuna some of the episodes zenye ziko hapo. But
Oh, okay.
Okay.
nimechukua ka break kiasi.
Okay.
But there's something else that is coming. It's only that I cannot say it right now.
Yeah.
So people should just keep on watching.
But in the new media, not traditional.
Yeah.
No.
Am I going back to traditional or new?
Inshallah, if kuna some good offers, why not?
Yeah. But nasema saizi, you're not just sitting on your hands.
Yes.
You're doing something in the new media.
Yes.
Yes.
Yeah.
Because the new media is slow, but it gets there.
It is, trust me, slow, and it needs a lot of consistency.
Yeah.
But once umeshika your grip, you're good to go.
Yeah.
Yeah.
Okay. Yeah, napenda kutumia jina grip jo. Acha tumalize.
Master lazima hiyo grip ikue, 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 ikue.
Yeah, tukimalizia 173 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.